Washukuru sana watumishi wote wa chama na jumuiya zake katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Na mwaka mmoja na miezi 5 mlinipokea, ingawa Richard alikuja baadaye, lakini mlinipokea, mmenipa mashirikiano ya kutosha. Hayo yote mlioniletea sifa mimi, sifa zimekuja kwenu. Nilikuwa sijui mtaa, sijui michochoro, sijui watu, sijui hata jiografia ya majimbo, wadi, matawi na mashina yetu yalipo, lakini mlikuwa ni sehemu ya taa kwangu, na mafanikio yote yaliyopatikana katika mkoa huu, mna kila sababu watumishi wa Chama cha Mapinduzi kutembea kifua mbele, yamesababishwa na nyinyi. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, bado nilipoingia hapa nilikukabidhini herufi nne HUBU, heshima, utiifu, busara na uvumilivu. Kwanza, mkifanya shughuli zozote zinazohusiana na siasa, mnahitaji kuheshimiana sana. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo, kwa sababu chama chochote cha siasa mtaji wake ni watu. Sasa tukiwa sisi wenyewe watumishi wa CCM, wakija wageni kwenye ofisi yetu hatuwapokei vizuri, hatuwasikilizi, hatukai pamoja kujadili shida zao, hatuwafariji wanapopata maafa, wananchi watatukataa, watatuona ni sehemu ya tatizo. Chama hichi ni kizuri, hata katiba yake imesema binadamu wote ni sawa na kila mtu anahitaji kuheshimiwa utu wake. Kwa hiyo tuendelee kutunza ile harufu ya H ambayo ifuatane na U. Ni kazi mnazofanya, kazi za watu ni ibada. Inawezekana hujui, unaona ibada kwenda msikitini tu. Kumpokea mgeni, kumpokea mgeni na kumkirimu, kumpa maneno yaliyo busara, unapata fungu kwa Mungu, nalo ile inakuwa umemheshimu na umetoka ndani ya sakafu ya moyo wako, umefanya utiifu. Niendelee kuwahusia, mnafanya kazi na watu tofauti. Wanasiasa wako wakali, wako waliokuwa wapole, kusema hawapendi, na wako wengine wanasema tu hata kama jambo halijui. Watumishi tusiingie kwenye mtego huo, tuwe na busara, tusikilize sana, tusiseme. Leo akisema PS wa mkoa, kauli itakayosemwa nje, katibu wa mkoa akasema. Leo akisema PS wa wilaya, kauli itakayosemwa nje, katibu wa wilaya akasema. Sasa hapo tunatakiwa kuwa na busara kubwa, ambalo jambo kama hujaulizwa na bosi wako au kuambiwa kaliseme, hata kama unalijua usiliseme, hususan madereva wetu wasibizane, wasiseme, wafanye kazi yao moja tu kuendesha gari. Bosi wako kama ana jambo atakuuliza mwenyewe faragha. Na busara hiyo hiyo, sisi viongozi, watumishi hawa wenzetu wadogo, hata kama wamekosea, usiwakaripie mbele za watu, usiwasodoe mbele za watu, usiwaseme kwenye vikao. Njia bora ya kumrekebisha mtu na atakuona una busara na umemsaidia ni kumwita. Jana pale nilikaa kimya, kilifanya moja mbili tatu, ni jambo sio zuri, usirejee. Atasikia na hatojenga chuki na wewe, lakini ukimwambia hadharani atajenga chuki na wewe, na hata kama ataliona kubwa la kwako hakwambii, jambo ambalo kwamba sio lengo. Lakini kubwa haya yote hawezi kuja kama hatukuwa na uvumilivu. Tuvumiliane. Kazi ya siasa ni kazi moja ngumu sana, na ndio maana falsafa yake haina rafiki wa kudumu na wala haina adui wa kuendelea. Unayemfanya leo adui yako, kesho unamhitaji. Unamfanya leo rafiki yako, atakukataa kesho. Niwaombe na kuwanasihi sana, tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi 2027. Watu wengi huko nje, wanasiasa wenye nia ya kugombea na wanaotaka kuwasindikiza wagombeaji watataka kutegemea nyie muwe sehemu ya ushawishi wa vikao vya chama Muwe sehemu ya kuambia chama kinafanya nini. Katika miongoni mwa makosa makubwa ndani ya chama chetu ni kutoa siri za kikao kwa mtu asiyehusika. Kwa hiyo ni kosa kubwa, kwa sababu linaleta fitna na watu kugawana. Wako wanasiasa wema wanakuja ili wakisaidie chama chetu, wapokeeni, wafundisheni taratibu, waambieni watulie, chama kinawaona na kinawajua. Unajua sa huyu kaletwa, usimkaripie. Utaratibu wetu tumhudumie, apewe fomu, achukue, vikao itafanya maamuzi. Iko lugha, wewe ukatoka upinzani jana, si kazi yako, kazi ya vikao. Akitoka leo kaja kesho kuchukua fomu, mpe fomu. Kwenye vikao vya chama kanuni zipo, miongozo ipo, watatengeneza utaratibu wa kujulishana kama huyu kaja jana, vikao utafanya maamuzi yake. Kwa hiyo ni wanasihi sana, mnapokuwa mtumishi na mjenzi wa taifa, nyinyi ni tayari familia ya Chama cha Mapinduzi, mpendane. Mkipendana mtaona manufaa yake. Msisengenyane, msisemane. Mkigawanyika, wanasiasa watawatumia vibaya. Kuweni wamoja, mkiwa wamoja mnaweza mkaishi vizuri. Nashukuru sana kwa zawadi mlizonipa, si kidogo mlichonipa, mmenipa kitu kikubwa sana. Mimi kwa niaba ya familia yangu tumepokea kwa mikono miwili na tumeridhika sana na zawadi mlizotupa. Kutoa ni moyo, si utajiri. Nyie nyote mmepishana kipato, lakini mkaunganisha mawazo yenu mkafanya jambo hili kubwa kwa mstaafu wenu. Naendelea kuwashukuru na inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kuwahifadhi, atawaongezea pakubwa pale mlipotoa na atakupeni faraja ya milele katika ulimwengu huu. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, niwatakie heri nyinyi pamoja na familia zenu. Na mimi mstaafu, lakini nilikuwa kwenye mkataba, kwa hiyo kuondoka ni wajibu, muda ukifika lazima niondoke, ndio mkataba. Na mimi ningeweza kuukataa mkataba, lakini kulikuwa kuna kanuni inaniambia nitoe mshahara mwezi mmoja nivunje mkataba. Kwa hiyo mtu huyu kuondoka ni rahisi, anaweza akaondoka mwenyewe, lakini kufuata utaratibu, lakini chama lazima kimuondoe muda ukifika. Nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia watumishi wenzangu, namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka makubwa katika chama chetu, na hakuna katibu wa mkoa hata mmoja alikuwa katika mkoa wowote ambaye kwamba yeye hakuna baraka zake. Kwa hiyo namshukuru sana na kumwahidi kwamba nitaendelea kuwa kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini namshukuru sana makamu mwenyekiti na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Asingeridhia mimi nisingekuwa Pemba, kwa kuridhia kwake, lakini miongozo na maelekezo yake, na katika kuijenga nchi yetu ambapo ametufikisha sasa, siasa yetu Zanzibar imekuwa nyepesi kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mungu aendelee kumbariki, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu ampe maono ya ziada ili aweze kutuongoza leo na kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa kila la faraja yeye na familia yake. Lakini kubwa zaidi, nashukuru Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ikiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Asha Rose Migiro. Nilimwarifu mara baada ya kumaliza mkataba, baadaye kimya kimya akatuongeza miezi 3, lakini mwisho baadaye mimi niliandika barua kabla ya kuja leo hii shughuli tarehe 5 mwezi wa 11 nilimwarifu katibu mkuu kama muda wangu umeisha, naye katibu mkuu barua aliyoniletea nashukuru amekoti ile barua niliyoandika wakati ule. Sasa namshukuru sana kwa miongozo yake, lakini kwa malezi yake yaliyo bora. Anatuvumilia sana makatibu wa mikoa. Kwa hiyo Mungu aendelee kumhifadhi ili aweze kutimiza majukumu yake kama matarajio ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wakuu. Lakini kubwa zaidi, nawashukuru sana sana makatibu wa sehemu ya wilaya, wale nilioanza nao Na hawa ninaomaliza nao, nawashukuru sana. Tumefanya kazi kwa mashirikiano makubwa, umoja na upendo mkubwa. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, nashukuru sekretarieti ya halmashauri ya CCM ya mkoa, wamenipa msaada mkubwa, walikuwa taa kwangu. Tumeshirikiana katika kila hatua kufanya kazi za chama na jumuiya. Kupitia falsafa yangu mimi, kazi ya chama ni kazi ya jumuiya na kazi ya jumuiya ni kazi ya chama. Ukweli nimeridhika na utendaji wao, wamefanya kazi na nitaendelea kuwasemea popote pale juu ya uadilifu kwa kazi za chama chao. Lakini kubwa, PS wangu nakushukuru sana, na ma PS wa wilaya wote nawashukuru sana, mmefanya kazi kwa uadilifu mkubwa katika mchakato wote tuliopitia wa uchaguzi, hakuna siri ya chama iliyotoka. Kwa hiyo naomba muendelee kuniombea na adhana hiyo, ili nami nikaishi uraiani nikiwa raia mwema. Mwenyezi Mungu asibadilishe na anifishe ulimwengu huu nikiwa bado muumini wa dini ya Kiislamu na mpenzi mkubwa na kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na mpenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. CCM oyee! Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.